Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mchango wa waheshimiwa wabunge kuna mambo ambayo yamezungumzwa ambayo yanahusiana na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja zimetolewa na naomba, nimejaribu kupitia kitabu cha Kambi Rasmi ya Upinzani, wameandika data nyingi humu, lakini nyingi sio za kweli. Na nilipojaribu kufuatilia nikagundua kwamba hizi zilikuwa zinaandikiwa pale African Dream wakishirikiana na wenzao. Hizi data hizi ni za Afrika. Kwa naomba mnisikilize niwape data za serikali ambayo ni custodial information hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mlisikiliza vizuri wakati Mheshimiwa Waziri wa Nchi Utumishi anazungumza hapa, alitoa tamko la serikali kwamba madai ya walimu na madaraja na maslahi mengine yataanza kushughulikiwa kuanzia Mei Mosi, maana yake kesho. Lakini pia kuna maelekezo yametolewa kwa vyombo mbalimbali vinavyotumika na utumishi wa umma, hiyo kazi itafanyika. Kwa kimsingi hili pia halipo kwenye ofisi ya Wizara ya Elimu, lipo utumishi. Lakini nimeulizwa hapa kasema nilitolee kauli. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna hoja imezungumza elimu msingi bila malipo. Na kwa bahati mbaya sana nilimsikia Mheshimiwa Joseph Komba akizungumza kwa namna ambayo kwa kweli alikuwa anapeza. Lakini kwa kweli ukifuatilia namna ambavyo mpango huu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya tano umesaidia Watanzania walio wengi, enrollment imeongezeka, watoto wa shule ya msingi na madarasa ya awali yameongezeka sana. Na kila mwezi serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. John Pombe Magufuli anapeleka shilingi bilioni 23 kwa ajili ya elimu msingi bila malipo. Kwa hiyo sio jambo la kubeza, kwa kweli ni jambo la kupongeza, na Watanzania wengi walio maskini watoto wao wanaingia shule. Lakini wanazungumza kwamba watu wanaferiferi, sio kweli Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunao watoto ambao wamefaulu vizuri sana kutoka shule za kata na wameenda mpaka shule za vipaji, na tutawapa taarifa ya majina yao kwa ajili ya kumbukumbu kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2016-17 serikali iliajiri walimu wa sayansi 3081, 2017-18 2767 walimu wa sekondari na msingi. Lakini hapa tunapozungumza tumesambaza walimu 4500, miongoni mwao walimu 3088 wote ni walimu wa sayansi, ni walimu wa shule ya msingi, lakini 1400 ni walimu wa sayansi. Na Mheshimiwa Mbunge alizungumza maeneo yale ambayo yalikuwa na upungufu mkubwa sana masomo ya sayansi tumepeleka. Ni kweli kwamba hawatoshi, lakini imeenda. Kumbukumbu za kitabu chao hiki cha African Dream kinaonyesha kwamba ni upungufu karibia walimu 91,000. Sio kweli. Tuna upungufu wa walimu, ilikuwa tunakubali 66,485 kwa shule za msingi na walimu 14,080 kwa shule za sekondari. Lakini mpango uliopo kila mwaka tutakuwa na ajiri walimu na kupunguza gap hili, na hawezi kuchukua miaka 10 kama alivyosema, sio kweli. Itachukua muda mfupi kwa mpango ambao Mheshimiwa Rais amesharidhia. Tunaziba magepo watu waliofariki dunia, watu waliosimamishwa kazi kwa makosa ya kiutumishi na mambo kadha wa kadha. Lakini vile madarasa yamejengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano mpaka kufikia Februari 2019 shule ya msingi yamekamilisha madarasa 2840, ya tunaendelea kujenga madarasa 2638. Hapo yanaendelea kujengwa. Matundu ya vyoo 767 maendelea kujengwa, 3400 inaendelea kujengwa. Nyumba za walimu 720 na tunazo tumetengeneza madawati 135,000. Hii kazi kubwa inafanyika ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mpango wa shule shikizi. Tumejenga shule shikizi kupunguza umbali kati ya shule na shule 200,255 kwa kutumia bilioni 18.5 zimefanya kazi kwenye mikoa 9 na halmashauri 63. Madarasa 502, ofisi 251, matundu ya vyoo 1255, maktaba 34 na maboma 263. Wametoa hoja hapa ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi kwamba aliahidi kutoa fedha za maboma shilingi bilioni 29. Naomba nitoe taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba juzi tulitoa fedha shilingi bilioni 29.9 kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na tumepeleka kujenga maboma mbalimbali zaidi ya 2300 yanaendelea kujengwa. Hapa tulipo tunapeleka mpango mwingine Mheshimiwa Mwenyekiti wa kukamilisha maboma ya shule za msingi nchi nzima kwenye halmashauri yote na majimbo yote ikiwezekana. Hii ni kazi nzuri ambayo inafanyika ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile kwa mpango 19-20 tutajenga nyumba za walimu 364 kutumia bilioni 9, lakini sekondari maalum 26 kila mkoa mmoja kwa ajili ya watoto wa kike kwa mpango wa SEQUIP. Lakini pia EPFR tunanunua magari 26 ya kuratibu elimu kwa ngazi ya mikoa, kila mkoa utapata gari jipya. Tutajenga majengo ya utawala 50, nyumba za walimu 800, mabweni 300, matundu ya vyoo 1000, kumbi za kufundishia kwa maana ya kumbi za wanafunzi zile mbalimbali 2000 zinajengwa, lakini shule kongwe zinakaribia 15. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Haya ni mambo makubwa ambayo yanafanyika katika nchi hii na ni muhimu sana tukatia moyo serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme jambo moja la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna hoja inapotoshwa kwamba serikali imesema elimu ni bure, kwa hiyo michango hairuhusiwi. Umetolewa waraka Wizara ya Elimu ambao umeanza kufanya kazi Januari 2019. Mwongozo umetolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubaliane nchi hii kwa ukubwa wa taifa hili na upungufu wa fedha uliopo, haiwezekani tukaishi kama ndege bila kuchangia chochote. Serikali inatoa fedha bure, tumeondoa ada na shule za sekondari zingine tunapeleka fedha na mabweni yanajengwa, miundombinu inaimarishwa na walimu wanalipwa na watumishi wengine wa serikali. Lakini wananchi wenye uwezo watachangia kadri ambavyo uwezo wao utaruhusu, na serikali imetoa mwongozo kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji, ngazi ya kata, waheshimiwa wabunge kwenye mikoa. Kilichozuiliwa ni kwamba asitolewe mtoto darasani eti kwa sababu ya mchango mzazi wake au mlezi hajachanga. Hapana. Kama mtoto anadaiwa, mzazi na wazazi na walimu wasimamie. Na tukasema walimu wasisimamie michango kwa sababu ilionekana kwamba mwalimu anapoenda kudai michango kwa wazazi anajenga chuki na usimamizi kwa mgumu. Wakuu wa wilaya na wakurugenzi watasimamia zoezi la michango. Wenye uwezo, wananchi wa kawaida, waheshimiwa bunge la Tanzania wengine wachangie kile ambacho wanaweza. Ukichimba kisima cha maji sawa, ukijenga darasa sawa, tundu la choo sawa, darasa sawa, nyumba ya mwalimu sawa, kulima walipo sawa. Hii kazi ni Watanzania wote, tushikamane, tuunge mkono kazi nzuri ya serikali ili mambo yaweze kuboreshwa na Tanzania wetu, watoto wetu waweze kusoma vizuri. Asante mwenyekiti, naunga mkono hoja asilimia 100.
Asante